Katikati ya jiji la Dar es Salaam, na hii ni hali ya upepo ambayo miezi hii ya Juni Oktoba hutokea kwa maana ya baridi na upepo katika maeneo ya nchi. Nazungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ni vipi hali hii inawaathiri?
Lakini toka juzi hali ya hewa imebadilika, windi imekuwa kali sana, hata ukiweka vitu kama majuzi nilipatwa mpaka na homa.
Sababu wenyewe wanakuambia kwamba ndo hali iliyopo ndo hiyo, basi unaweza kuvaa jaketi, na kama jaketi huna basi ndo kila wakati unakuta tunakunywa kahawa, mpaka vipimo vya kahawa vimekuwa vimezidi. Unakunywa kahawa kibao, ulikuwa mtu unakunywa vikombe vitatu, peke yake unakuja kunywa vikombe vitano. Inatutesa sana.
Kama unavyoniona mimi hapa nipo ndani ya jua kali katika hili jiji la Dar es Salaam, lakini nimevaa jacket. Sasa ni hali ambayo si mzuri kabisa kwa taifa letu na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kwa ujumla, kama kina dada wanaotoka majumbani kuja mjini, na wawaambia kabisa wajitahadhari na nguo zao fupi wanazokuja nazo mjini, zinapeperuka na zinaweza kuwaacha katika hali ya utupu. Kwa hiyo wajitahidi waje na kanga ili waje kujistiri. Hali ya mjini ni si mzuri kabisa kwa ajili ya upepo.
Mamlaka ya hali ya hewa kupitia kaimu mkurugenzi mkuu Ladislaus Chang'a inatoa taarifa ya hali ya hewa kwa kipindi cha Juni-Agosti 2022 ikitoa uchambuzi wa mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa pamoja na hali ya hewa inayotarajiwa katika msimu wa kipupwe katika kipindi hicho. Viwango vya joto katika kipindi cha Juni-Agosti, hali ya baridi ya wastani hadi joto kiasi inatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi.
Mwelekeo wa hali ya hewa kipindi cha kipupwe Juni Agosti tunaonyesha kwamba hali ya baridi ya wastani hadi joto kiasi inatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi. Hali ya joto kiasi hadi baridi ya wastani inatarajiwa katika maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki. Sasa kwa kutoa takwimu zaidi tunaonyesha kwamba hali ya joto la chini katika ukanda wa pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 22 mpaka 26 kwa kipimo cha centigrade kwa maeneo ya mwambao wa pwani na visiwani na kati ya nyuzi joto 18 mpaka 22.
Upepo utavuma kutoka kusini mashariki na mashariki katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na maeneo ya nchi kavu hususan mwezi Agosti.
Kwa upande mwingine, msimu huu wa kipupwe wa Juni hadi Agosti 2022 unatarajiwa kuwa na upepo utakaovuma kutoka kusini mashariki na mashariki katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na maeneo ya nchi kavu hususan mwezi Agosti. Kwa ujumla, upepo mkali unatarajiwa kushamili katika maeneo mengi ya nchi.
Lakini ni kipi hasa kinaweza kuathirika na hali hii ya hewa?
Magonjwa ya mifugo ambayo yanaambatana na baridi kama vile homa ya mapafu yanaweza kujitokeza katika kipindi hiki cha kipupwe. Hali ya vumbi inayoambatana na upepo mkali katika baadhi ya maeneo pia inatarajiwa kujitokeza na inaweza kuathiri afya za binadamu na wanyama.
Dr. Ladislaus Chang'a akatoa ushauri katika kuepuka madhara mbalimbali.
Tahadhari za kiafya zichukuliwe kujikinga dhidi ya magonjwa yanayoweza kusababishwa na hali ya baridi, vumbi na matumizi ya maji yasiyo safi. Wakulima pia wanahimizwa kulima mazao ya mboga mboga na mizizi kama vile viazi hususa kwenye maeneo oevu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.